Mtoto haoni, lakini wazazi wakamhudumia mtoto yule, wakamlea mtoto yule, wakamsomesha mpaka na yeye akawa ni mwanadamu, mpaka na yeye akajua kuita mama, akajua kuita baba, na mpaka akapelekwa madrasa, akapelekwa shule, akasoma, na mwisho ikafika mahali na yeye akaingia katika jukumu la kuoa. Wafikiria wazazi wawili waliosumbuka kwa namna hii, ni kitu gani wewe mtoto utawalipa ukiangalia ile kheri waliokufanyia kuanzia wewe ni mdogo? Na ndio ile hadithi maarufu Mtume sallallahu alayhi wasallam alipojiliwa na yule kijana. Vijana sikizeni hadithi hii. Mtume ameketi, amekuja barobaro kwa bwana Mtume, na hadithi imo katika Ahkam al-Quran ya Ibn al-Arabi. Amwambia Mtume, ya Rasulullah, babangu ataka kuchukua mali yangu, babangu ataka kunifilisi, babangu ataka kunimaliza. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, nenda ukamuite babako. Yule kijana akenda akamuita baba, amwambia Mtume, yuwakuita, nimekushtaki kwa sababu wala senti zangu. Yule baba wakati yuenda kwa Mtume, kuna mambo fulani yalimpitikia kimawazo. Jibril akamjilia Mtume akamwambia, huyu mzee akija muulize wakati yuko njiani iwaja ni kitu gani amewaza katika fikra zake. Yule mzazi alipofika mbele ya Mtume, Mtume alimwambia sallallahu alayhi wasallam, kabla haujanambia lolote kuhusu mashtaka ya mtoto wako, nieleze ukiwa njiani waja ni kitu gani uliwaza. Yule mzazi akamwambia Mtume, ashhadu annaka rasulullah, mimi nashuhudia kwa wewe ni mtume. Mambo niliyowaza mimi peke yangu sijamwambia mtu, umeyajuaje ya Rasulullah? Mtume akamwambia, yazungumza, uliwaza nini? Yule mzazi akamwambia Mtume, nimewaza mashairi fulani. Mtume akamwambia yasome. Akaanza kusoma yale mashairi, ghadhautuka mauludan wa'iltuka yafi'an ta'ullu bima ujni alayka wa tanhalu idha laylatun lafatka bisuqmi lam abit lisuqmika illa sahiran atamalmalu. Akaendelea kusoma yale mashairi, amwambia mtoto wake, nimekulisha ulipokuwa mdogo na nikakulisha mara ya pili ulipokuwa mkubwa. Usiku ukiingia, ikiwa wewe mtoto wangu ni mgonjwa, mimi babako ndiye ninayekosa usingizi. Najiuliza huyu mtoto asumbuliwa nini? Pengine kifua, pengine aumwa na kichwa, kwa sababu huwezi kuzungumza. Kwa hivyo kipindi kile mtoto anapolia, baba na mama hukosa usingizi, kila mmoja yuwakadiria. Mama atamshika upande huu, atamwambia temperature iko juu, inaonekana ana homa huyu. Nasema daktari, lakini ile hamu walionayo kwa mtoto wao ndio inayowapelekea namna kama ile. Baba naye atamshika tumbo, atamwambia onekana tumbo la muuma huyu, ulikwenda lini hospitali ukajua mtu? Au lini ukimshika mtu tumbo hivyo utajua la uma? Lakini kwa sababu ya huruma na kite na sikitiko la mzazi wakosa usingizi kwa kuwa mtoto wake yuko katika hali ile iwalia. Akasoma yale mashairi mpaka akamaliza. Katika abiati alimwambia Mtume, namwambia mtoto wangu, ikiwa mimi siwezi na siruhusiwi kuila mali yake kama babake, basi kwa nini hanifanyi mimi kama jirani? Anisaidie tu kama jirani. Alipomaliza yale mashairi, Mtume alimshika ule mtoto nguo. Mtume akamsukasuka ule mtoto akamwambia, anta wa maluka liabika, wewe na hizo mali zako unazojidai nazo nyote ni milki ya baba. Katika riwaya nyingine, anta wa malaka liabika, wewe na chochote ulicho nacho wewe nyote mmemilikiwa na nani? Na baba. Sasa ndugu zangu, fikiria wazazi walioteseka na mtoto anayekulia hali ya kuwa awapenda wazazi wake. Huwaje kijana huyu siku anapooa, maisha yakiendelea katika ndoa, wakageuka wale wale wazazi waliokuwa wakimhudumia alipokuwa mdogo, Wakageuka wakawa ni maadui zake. Leo ni vijana wangapi, mabarobaro wangapi mliokuwa mwazungumza vizuri na wazazi wenu, mlipooa ikawa babako na mamako ni maadui zako, lakini mkeo ndani ya nyumba, mke ambaye wewe na yeye mlikulia nyumba tofauti, mke ambaye hujui kwao alipata mazingira gani, mke ambaye mmekutanishwa na ndoa, mmekutanishwa na kalimatullah, lau si kile kilma cha uzawijuka na zawajtuka asingelikuwa ni halali yako. Huwaje mke yule leo siku alipoingia katika nyumba ameifanya hii family ikawa ni mashariki na magharibi, baba yuko kwake na mtoto yuko kwake, wakati hawa walilelewa, waliishi katika nyumba moja, mtoto na mzazi wake. Ndugu zangu, hili ni tatizo kubwa, na ndio nikasema nitalipeleka zaidi kwa kina mama. Hili ni tatizo kubwa ambalo leo limefanya majumba yetu hayana amani. Leo twasherehekea harusi, tuna furaha, twacheka na kuzungumza. Kesho na kesho kutwa pengine Mwenyezi Mungu asijalie, nina imani walioolewa ni watu wazuri, nina imani walioolewa wameishi katika familia zenye ustaarabu, lakini huwaje kisha huyu aula ambaye tumemsomesha babake huja akamlipia fee madarasa, Saleh ambaye twamjua huyu, tuonana naye mara kwa mara, wameishi na wazazi kwa uzuri, huwaje siku wanapooa ikawa tayari wao na wazazi ni ugomvi moja kwa moja? Ina maana kuna tatizo katika tarbia ya kina mama kuwa mabinti zao ndani ya majumba wakiolewa hawawapi mafunzo ya wale watoto kutambua ya kwamba yule baba wa mumeo ni babako na yule mama wa mumeo ni mamako. Ikawa mtu aishi katika nyumba, lakini akili yote yafikiria kwao, haifikirii pale mahali na wale watu anaoishi nao. Ndugu zangu Waislamu, ni tatizo kubwa leo. Wallahi twashangaa ukimuona mtu yeye na mke wake waishi maisha mazuri, lakini mamake au babake amemtupa, hana hata nafasi ya kuja katika nyumba kusalimia, na lau atakuja mkewe atamweka mlangoni, yani salamu alaikum wa alaikum salam, atoke ende zake. Na mke amtishie mume kwamba ikiwa mamako atakuja kuishi hapa, mimi nitaihama nyumba. Na mume naye aishike sauti ya mke kwamba babangu na mamangu akija mke ataondoka, kwa hivyo mimi sifai kumleta babangu na mamangu kwa sababu nikimleta mke wangu ataondoka. Ni masikitiko makubwa, na twazungumza mara kwa mara, malezi ni sampuli mbili. Vijana ndugu zangu sikizeni, malezi ni sampuli mbili. Madarasa kuna ibtidaia, kuna mutawassita, kuna thanawia, si ndio? Malezi ni ibtidaia na thanawia. Malezi hayana mutawassita. Malezi ibtidaia ni yule mtoto umemzaa wewe, ndiye unayemwangalia ukamsaidia, kisha yule mtoto hukua, wewe baba ukaja ukawa dhaifu. Ukiwa dhaifu, malezi hugeuka yakawa ni thanawia. Ni mtoto ndio aende nje akanunue kikoi akuletee, asipokuletea hujui utakipata wapi. Ni mtoto ndiye ambaye kwamba anunue samaki na nyama akuletee, mtengezee mzee ale. Alipokuwa na nguvu zake alikuwa akipenda samaki. Kipindi kile ni mtoto amegeuka, amekuwa ni baba. Wewe baba umegeuka, umekuwa nani? Ni mtoto. Na ndiyo maana Alimamu Sha'rawi asema malezi ni al-ibtidaia wa thanawia, hakuna malezi ya mutawassita. Sasa ikiwa ndugu yangu babako ambaye alikuangalia ibtidaia washindwa kumwangalia thanawia, vipi utaipata radhi ya Mwenyezi Mungu? Nisome hadithi ya Mtume Muhammad iliyopokewa na Sayyiduna Abu Huraira, imo katika Sunan ya Imamu Tirmidhi katika masala haya. Mtume Muhammad asema, idha tukhidha alfai'u duwalan wal amanatu maghnaman wazakatu maghraman wa tu'allima lighairi ad-din wa ata'a ar-rajulu zawjatahu wa 'aqqa ummahu wa adna sadiqahu wa ab'ada abahu wa aqsa abahu. Mbele ya hadithi mwisho Mtume asema falyatarakabu rihan hamraa wa mashan wa khasfan wa kadhfan. Mtume asema itakapofika kipindi Ghanima ikawa watu wapeana kwa kujuana, ile mali ya faidi watu wakapeana kujuana bila kuangalia sheria. Amana ikawa ni ghanima, yani mtu akikuleta shilingi 200 akwambia niwekee, ushapata senti za kula, ni ghanima yako hiyo. Ikifika kipindi mtu zaka iwatoa, lakini kwa kujilazimisha. Ikifika kipindi Mtume asema watu wakasoma si kwa ajili ya dini, watu wasoma wapate majina, watu wasoma wapate utajiri. Mtume asema wa ataa ar-rajulu zawjatahu, kikifika kipindi mkiwaona waume wa watu wake zao, yani mume ndani ya nyumba akiingia yeye ndiye mke, na mke ndani ya nyumba ndiye nani? Ndiye mume. Mke akiamrisha lazima mume afanye. Wa aqa ummahu, na mtu yule yule akawa yuwateta na mamake, lakini yuwamsikiza mke wake. Wa adna sadiqahu, akamchukua rafiki yake akamleta karibu, akawa yuwampasiri rafiki yake. Wa aqsa abahu, lakini babake akamweka mbali, hana kazi na babake. Mtume katika mwisho wa hadithi, na ametaja vitu vingi Mtume, lakini mwisho wa hadithi Mtume asema mkiwaona watu wamefika daraja hiyo, basi watu hao wangojee upepo mwekundu na wangojee hizi sura kubadilishwa ziwe za nguruwe, na wangojee Mwenyezi Mungu kuwaletea vimondo kutoka mbinguni. Kwa hivyo ndugu zangu, si masala madogo. Wasia ambao twawaomba wazazi wetu ni lazima mabinti tunaowaoa wafundishwe namna gani wataishi na wazazi wa waume zao. Wawe wazazi wale ni wazuri, wawe wazazi wale ni wabaya, lakini lazima tuwafundishe namna gani wataishi na wazazi kama wale. Wala sizungumze maneno haya kwamba labda nimehisi chochote kwa bwana harusi, mabwana harusi na bibi harusi, la, lakini ni matatizo yamo katika jamii, na kuyazungumza matatizo kama haya ni lazima ili tuweze kutanabahishana. Mabwana harusi, mimi nawageukia nyinyi. Hii pesa ngoja niondoshe hapa, nitie mfukoni, sije kaanguka.
Kuja nyingine.
Pengine itakuja nyingine inshallah. Jambo la kwanza ambalo tutawahusia kwa siku ya leo, hata mkiwa na shughuli, hata mkiwa na kazi nyingi, hamwezi kumshinda Mtume. Yaani wewe jaribu katika maisha uwe busy kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini bizi zako haziwezi kushinda bizi aliyokuwa nayo Mtume. Ukiangalia kwamba Mtume alikuwa ni mtume na alikuwa ni mume, alikuwa ni baba, alikuwa ni kiongozi wa jeshi, alikuwa ni imamu msikitini. Hebu fikiria hizi kazi zote. Lakini pamoja na yote, Mtume alikuwa katika maisha yake anao muda, anao wakati wa kuketi na wake zake kupiga stori za kawaida. Na hili ni jambo muhimu sana. Someni katika Bulughul Marami katika babu ishrati nisai, kwamba Mtume kila siku alasiri akimaliza kuswalisha alikuwa huwatembelea wakeze, akazungumza na wao, akacheka na wao. Ikiwa mtu ana kitu akampa Mtume akanwa, kisha Mtume akatoka mpaka akamaliza nyumba zake. Nyumba ya mwisho humalizia ile ambayo yuwalala. Maana yake ni kwamba yule mke pale nyumbani, pamoja na kwamba wampa matumizi, lakini yuwalitaka tangamano lako zaidi kuliko hayo matumizi ambayo wayaona ni bora. Kwa hivyo katika wakati wako wa masaa 24, tenga wakati maalumu wa kuketi na mke. Ni lugha leo niseme wapiga gumzo, gumzo mtaani, yaani mazungumzo maneno ya kawaida tu ambayo kwamba wewe utayaona madogo, lakini kwa ule mke ajenga mapenzi kwake. Angalieni hii hadithi iliyomo katika Sahihu Muslim. Mtume alayhi salam ameketi na Mama Aisha, wazungumza mazungumzo ya kawaida. Mama Aisha amwambia Mtume, nataka nikupe story ya wanawake 11 namna walivyozungumza kuhusu waume zao. Mtume akamwambia lete. Hakumwambia niko busy, kwa sababu ni wakati wa mke. Mama Aisha akaanza, kuna wamekusanyika wanawake 11, wakaambiana tuelezeni tabia za waume zetu, wala tusifiche chochote.
Kila mmoja akaeleza. Mwisho wa 11 ni yule mwanamke ambaye aitwa Ummu Zar'i, akawa awambia wenzake, mume wangu Abu Zar'i alikuwa akiniangalia vizuri, amenioa kwetu ni maskini, lakini akanipeleka ikawa naishi kwenye farasi. Farasi zamani ndio magari makubwa makubwa kwa sasa. Nikawa naishi katika majumba ya fakhri, maisha mazuri. Sina nilichotaka kwa mume wangu Abu Zar'i nikakosa. Lakini siku moja katika kutembea tembea akaona mwanamke mzuri. Yule mwanamke maziwa yalikuwa yako nje, ana vitoto viwili. Akaona yule ni mzuri kuliko mimi, akanipa talaka, akamuoa yule. Na Mtume yusikiliza. Baada ya kuachwa yule mwanamke asema nikaolewa na mwanamume mwingine tajiri ajabu kumliko Abu Zar'i, ameniweka maisha mazuri, yuwa niangalia, nalala natosheka, nitakacho napata, nanukia kila harufu ninayotaka. Lakini nikiangalia yale yote aliyonifanyia bado siwezi kumsahau nani? Abu Zar'i. Alipomaliza hii story, Mtume akamwambia Mama Aisha, mimi na wewe katika hao wanawake wote, mimi na wewe ni kama Abu Zar'i na Ummu Zar'i, lakini mimi tofauti yangu sikupi talaka wewe. Ikiwa yule alimpa talaka, mimi sikupi talaka. Sasa utaona hili ni jambo dogo, lakini ile Mtume kumpa Mama Aisha sikio akawa amueleza stori za wanawake 11, utaliona ndogo, lakini lajenga mapenzi katika nyoyo. Kwa hivyo na nyinyi, jambo la kwanza ambalo twawaomba, jaribuni katika maisha muwe na wakati, pamoja na kuwa busy, pamoja na kwamba mko mbioni, lakini uwe na muda wa kuketi na yule nana, wamsaidia kukata vitunguu na tomata, huku mwazungumza mazungumzo ya kawaida tu. Nikizungumza kukata tomata na vitunguu ndio Mtume huyo. Mama Aisha alipoulizwa Mtume hufanya nini akiwa nyumbani, akasemaje? Yakunu fi mihnati ahli, huwa katika kazi za watu wake wa nyumbani. Sasa ikiwa Mama Aisha yuwakata kitunguu, Mtume hufanya nini? Jambo la pili ambalo kwamba tulizungumza mara kwa mara, Bwana Mtume alijiwa na swahaba. Yule swahaba akamwambia Mtume, ya Rasulullahi ausini, niusie. Mtume akamwambia la taghlab. Ni maneno mawili, ni la na taghlab. Yule bwana akaona hayatoshi, akamwambia Mtume zidni. Mtume akamwambia tena la taghlab. Yule akaona hayatoshi, yeye atakapewe Taurati kitabu kizima. Akamwambia Mtume zidni. Mtume akamwambiaje? La taghlab, mara tatu. Kwa nini Mtume mara tatu amwambia mtu la taghlab? Ni nani asikasiriki katika sisi? Ni nani ambaye huudhiwa asikasiriki? Lakini anachokizungumza Mtume Muhammad na kumkataza huyu bwana ni zile hasira ambazo humfanya mtu akatoka katika saitara, hasira ambazo huwafanya watu leo wakaacha wake talaka tatu tatu na tano tano. Kuna watu leo waishi na wake zao na hisabu ya talaka walizoachana ni zaidi ya 15. Sababu nini? Ukikasirika kidogo, kwenda kwenu nimekupiga talaka moja. Waizungumza talaka ile, waona kwamba ni utani, lakini ndio imepita hivyo. Inakumwambia nimekupa talaka moja ndio ishapita. Kisha mke yule amwambia nimekurejelea, mpaka zimeisha tatu na bado wamtaka na hutaki kutoa nafasi aolewe na mwingine. Sasa yabidi watu waishi katika hali ya uzinifu, na ukiangalia chanzo ni watu kuisahau hadithi la taghlab. Kwa hivyo katika maisha yenu kumbukeni hadithi ya Mtume la taghlab. Kila mfanyalo hakikisheni la taghlab, na hata hasira zikija ziwe ni zile hasira ambazo ile saitara yako hutoikosa. Usije ukaacha mke kisha baadaye ukaanza kujuta kwamba lau lau lau, kipindi ambacho lau haitofanya kazi. Inshallah Mwenyezi Mungu awajalie nyinyi na wake zenu mpendane, muzae kuumeni na kukeni. Mwenyezi Mungu inshallah ajalie wajukuu wenu wawe ni kitulizo cha macho yenu na macho ya wazazi wenu. Mwenyezi Mungu inshallah nyumba hii ambayo tunaijua ni nyumba ya kheri na salah na baraka, Mwenyezi Mungu aizidishe kutoa vijana ambao kwamba ni vijana wa kheri, vijana wa ilmu, vijana watakaomjua Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu zangu Waislamu, mimi kwanza hapa naomba radhi watu wawili. Namuomba radhi Ustadh Kingi ambaye nimezungumza mbele yake na yeye ni mwalimu wangu. Ustadh Kingi huyu ametusomesha tulipokuwa hivi, pengine chini ya hawa, lakini tena basi tumekuwa na milima kubwa na vitambi vinkuja, tuonekana hisi wazee wao vijana, lakini hakika wao ni walimu wetu. Mwenyezi Mungu awabarikie. Haya yote tuliyozungumza na nafahati zenu na zile baraka zenu ambazo kwamba mlitusomesha mlipokuwa katika Markazu Salihina, na Mwenyezi Mungu inshallah ajalie hichi tulichokizungumza kiwe kitabariki. Pili ni kumuomba Ustadh Khamisi radhi kwamba labda nimezungumza sana, basi naomba unisamehe. Mwisho ni kuambia nyewe bwana harusi pia mtanisamehe, nimezungumza sana, na mimi najua nimesikia harusi yenu hata matlai alfajiri, kwa hivyo nimezungumza sana, mtanisamehe, msije mkasema ustadhi naye hamalizi na alfajiri ya karibia. Basi inshallah sasa ni saa 5, ni saa 5 na dakika kama dakika na robo hivi, naona inshallah bado nimewaachia wakati wa kutosha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.